Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Rais wa zamani wa Algeria Abdelaziz Bouteflika amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 84 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Bouteflika aliongoza nchi hiyo kwa karibu miongo miwili na kuachia madaraka mwaka 2019 baada ya jaribio lake la kugombea muhula wa tano kusababisha maandamano makubwa. Alikuwa kiungo muhimu katika vita vya kupigania uhuru wa Algeria miaka 1950 na 1960. Mnamo mwaka 1962 alikuwa na miaka 25 tu wakati Algeria ilipopata uhuru. Abdelaziz Bouteflika aliteuliwa kuwa waziri wa vijana na kisha waziri wa mambo ya nje, na wakati huo alikuwa waziri wa vijana zaidi katika wadhifa huu duniani. Alihudumu kwa miaka 16. Baada ya kifo cha kiongozi wake, aliondolewa katika siasa, akashtakiwa kwa ubadhirifu wa mali ya umma. Abdelaziz Bouteflika aliondoka nchini na kukimbilia uhamishoni nchini Uswisi na Umoja wa Falme za Kiarabu hadi aliporudi Algeria mwaka 1987. Mwaka 1999, baada ya Algeria kujikwamua kutoka kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilisababisha vifo vya karibu watu 200,000, alikuwa rais baada ya kuombwa na jeshi la nchi hiyo. Licha ya kukumbwa na shambulizi dogo la kiharusi Aprili 2013 lililoathiri uwezo wake wa kuzungumza na kumlazimisha kutumia kiti cha gurudumu, aliamua kuwania muhula mwingine wa nne licha ya mashaka yaliyoongezeka ya umma kuhusu uwezo wake wa kutawala. Kwa taarifa zaidi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.